Julie na academic mwenzake Glory wametoa A zote. Huyo Glory ningemwona kusoma wanaume. Yuko strict kweli kwenye kuchagua wanafunzi. Sawa? Ametoa A zote kwenye Kiingereza na Glory ni mara ya pili sasa. Mwaka jana alitoa A zote kwenye Kiingereza. Kwa hiyo bwana Kiingereza Frumes, kutana na madam.
Tunafanya mawili nyinyi niwaambie ni saba. Ni nzito kweli kweli.
Utakiwekea kwenye faili hiyo bosi. Jamani.
Gideon Mwandete Mwang'ombe Mwagogo.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi kwa jina naitwa John Mwambasha Mwandoje.
Haya, asante.
Kwa jina naitwa Rosina Lambazani Mwamberengo.
Asante.
Kwa jina yangu naitwa Steven P. Mwaliambi, nimekuja kwa niaba ya kijiji cha Yang'ano Joa.
Mimi naitwa Simula ya Mtungwa Chiwanga.
Mimi naitwa Sara Wilama Shangala kutoka Twele.
Mimi naitwa Deda John Zohole toka Atwele. Shule iko wapi? Shule yenye hawa mama.
Rosalina Mtumbuka ni mwalimu mkuu wa Paradise Mission, lakini leo hii tuna ujio wa shule mbili ambazo zimebebwa na mbeba maono Mr. Ndele Mwaselela. Tunawahi kumsikia sikia Ndele Mwaselela?
Ndio.
Ni kijana wenu. Kwa hiyo tuko hapa Patrick Mission na Paradise Mission. Leo tumeona tuje tuwaguse jamii wazee wetu, sababu tunajua tunabarikiwa kutoka kwenu. Kwa hiyo tuko hapa kwa niaba ya Patrick Mission na Paradise Mission kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Tumeona mwaka huu tuje tuwaguse tupate baraka zenu wazee wetu. Na pia tunapenda kuwakaribisha Paradise Mission, ikiwezekana Mungu ikipendeza hata kufika Patrick Mission. Mungu awabariki sana. Tunawapenda, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Tunaomba mpokee mioyo yetu kwa sababu anasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Amina, asante. Tunawapenda sana. Baki salama. Haya, karibu ngoja tuwaite. Karibu Paradise, nani Paradise. Okay, sawa sawa. Basi karibu sana.
Anasikia neema ya Bwana ya ajabu. Umefanya hivi na vile. Moja kwa moja. Anasikia neema ya Bwana ya ajabu. Umefanya hivi na vile. Moja kwa moja.
Paradise iko Mbalizi, Patrick Mission iko Dar es Salaam. Tuko chini ya baba yetu Mr. Ndele Mwaselela. Mmeshawahi kumsikia?
Ndele.
Mr. Ndele Mwaselela, sisi ni watoto wake wote mnaotuona hapa. Kwa hiyo tukaona mwaka huu tubariki wazee kwa kidogo tulichobarikiwa na Mungu. Hii ni shukrani yetu mbele za Mungu kwa mambo makuu anayotufanyia. Tumepewa afya njema, tunafanya kazi, watoto mashuleni wanafanya vizuri. Kwa hiyo hatuna sadaka nyingine ya kufanya zaidi ya kuwagusa wazee wetu. Tunajua tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tukaona sisi tusile tu matonge ya wali peke yetu kule nyumbani, angalau na wenzetu huku, wazee wetu, baba zetu na wazazi wetu, tuwaguse kwa namna hii tuliofanya. Kwa hiyo tunaomba mpokee hiki kidogo tulicho nacho. Tunapenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, lakini pia mtuombee baraka zenu ili katika kazi zetu ziendelee kuwa nzuri kwa miaka mingine mingi, na msisahau kumwombea pia kijana wetu, baba yetu Mheshimiwa Ndele Mwaselela. Asanteni sana.
Kwa niaba ya katibu kata, mimi ni katibu tawi la Ifili hapa. Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante. Watoto. Paradise ni primary tu, ni shule ya msingi.
Peperushi mnacho?
Ngoja tuangalie kule kwenye gari tutawaletea.
Takiwa mtugawie peperushi, tuangalie peperushi.
Karibuni sana jamani.
Inaweza
Tunawapenda. Kazi njema.
tukashawishika.
Asante. Ongea. Asante. Karibu baba.
Kwanza niseme poleni na msafara.
Ndio.
Ni kwa niaba ya wazee wenzangu tunamshukuru Mr. Mwaselela, na mimi nikiwa ukoo wa Mwaselela, ni Mwaselela mwenyewe, namshukuru sana. Mungu ambariki na watoto wake hao wote wabarikiwe. Nasema asante sana, mzidi mlipochota pazidi kuongezeka.
Amina.
Mungu awajalie pajae na kujaa. Asante sana.
Amen. Tunashukuru.
Amina.
Tunaomba picha pamoja na baba zetu hawa na mama zetu. Karibu. Nashukuru mama. Mungu akubariki sana. Jamani, tunashukuru. Tunakupenda. Naomba nipige na mtukumbuke sisi familia ya Paradise na Patrick Mission. Mungu awabariki sana. Asante.
Nawashukuru. Tembee salama na mfike salama.
Amina, tunashukuru. Amina, asante.
Piga salama kama mlivyofika hapa.
Sawa sawa.
Amen.
Labda baba kama una neno fupi kwa bosi. Leo umetuweza.
Haina shida.
Au wetu tunakushukuru. Kwanza kabisa nishukuru uongozi wenu na pia niwashukuru wazee wangu kwa kuwepo hapa. Sisi ni familia ya Patrick Mission na Paradise Mission. Tuko hapa kwa ajili yenu kwa sababu tupo kwa ajili ya kuigusa jamii. Mambo ni mengi yanatokea shuleni, kwenye matokeo, kwenye kila kitu, lakini na sisi tunayo sababu ya kumshukuru Mungu. Tukasema kwa njia hii ya kuwabariki wazee wetu tutakuwa tunamshukuru Mungu pia, kwa sababu tunatambua umuhimu wenu kwetu. Baraka zenu ni baraka zetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili tu ya kuwagusa kidogo, kushika mkono kwa ajili ya sherehe hizi za Christmas, angalau upate chochote kitu nyumbani, msiwe wapweke. Kwa hiyo sisi familia ya Paradise na Patrick Mission tunawapenda, tunasema tunawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Tunawapenda sana baba zetu na mama zetu, tunawapenda. Tunaomba mpokee hiki kidogo tulichowaletea. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki. Leo tunataka kuwafikia wazee wengi, kwa hiyo hatutachukua muda mrefu, tutawakabidhi tu na kuondoka. Mungu awabariki sana.
Pia salamu hizi ziwafikie bosi wetu, mkurugenzi wetu, nadhani mnamfahamu, Mheshimiwa Ndele Mwaselela. Yeye ndo mbeba maono wa shule hizi mbili, Patrick Mission na Paradise Mission. Kupitia yeye ndo tumepata hivi tulivyovipata. Kwa hiyo pia mumkumbuke kwenye maombi yenu kwamba kuna kijana wenu anaitwa Ndele Mwaselela. Yeye ndo kila kitu tunavyoona hapa tulivyo, yeye ndo baba yetu. Tunawashukuru sana, asanteni sana.
Niliyesimama mbele yenu naitwa ndugu Mayango Hamad Sasson, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nsungumantanji. Kwa ndugu zangu, kwa mujibu wa kanuni na taratibu, sisi huwa ni watu wa kutekeleza, ni watu wa kuzingatia yale maagizo ambayo viongozi wetu walituagiza tuwaandalie wazee, wazazi wetu kila kata. Na kwenye kata yangu mnaoona mbele yenu ndio wazazi wenu, ndio wazee wetu. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao, kwetu sisi sote tumetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo nawakaribisha kuongea nao.
Vindu vya muleti levi. Asante tupokie umoyo mwinza. Asante walo vitu.
Amen. Nashukuru.
Yaani ikimaanisha kwamba anashukuru kwa vitu mlivyoweza kuvileta. Asanteni sana, wamepokea.
Amina. Nani? Tumefanya kazi zetu za shule zimeenda vizuri. Kwa hiyo hatuna cha kumrudishia Mungu zaidi ya kusema asante kwa kuwajali wazee, sababu hao ni watu ambao wanahitaji kuguswa, ni watu maalum sana kwetu. Kwa hiyo tunakuomba sana utufikishie salamu zetu na msiache kutuombea Paradise na Patrick Mission. Sisi ni ndugu zenu, tunawaomba sana. Basi asante sana, tunawatakia kila la heri. Kuna wazee wengine wanatusubiria huko, tuwawahi. Kiongozi, tunashukuru, asante, tunaamini vitafika hivyo.
Bila shida.
Asante sana, tunashukuru sana. Asante sana, tunashukuru.
Wabarikiwe sana.
Nakula machache. Wanauza makoti yako.
Lakini msimu mwanzoni makali.
Watoto watachukua.
Shida nanilia.
Huyo neti. Aha.
Lakini msimu mwanzoni makali.
Watoto
Asante sana.
Haya, lugha.
Muteleha. Mabomba sana. Ila kazi muendelee.
Asa unganika na wenzetu wa Dar es Salaam, wanatokea shule moja inaitwa Patrick Mission. Ni shule moja, yani ni shule ambayo ni mbeba maono ni huyo mmoja. Kwa hiyo Patrick Mission kule kuna form 1 mpaka 6. Sisi wa Paradise Mbalizi tuna baby mpaka darasa la 7. Kijana wenu Mheshimiwa Ndele Mwaselela ndio shule anazozimiliki. Kwa hiyo tukaona mwaka mzima tumelindwa, tuna usalama, tuna uzima, shule zinaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi ni akina nani tusitoe sadaka mbele za Mungu?
Ndio maana tumeona sadaka halisi tuje kuwatembelea nyie wahitaji wazee wetu, maana mkisema mbarikiwe, baraka zenu zinaenda mbali zaidi. Kwa hiyo leo hii tumekuja kwa hiki kidogo tulichonacho, tunaomba mpokee. Ehe, tusherekee pamoja Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tupokeeni watoto wenu wa Patrick Mission na Paradise Mission, na msiache kutuombea kwenye sala zenu, kwenye dua zenu. Sisi ni watoto wenu. Tunashukuru sana. Ehe, kwa hiyo hatuna maneno mengi sana ya kusema, lakini sisi tunachojua ni kitu kimoja, kutoa ni moyo wala sio utajiri. Sababu kuna watu wana pesa nyingi, wana vitu vingi, lakini wameshindwa kutoa chochote. Lakini kijana wenu pamoja na shule na jumuiya yote hii tukaona hapana, mwaka huu lazima tu
Sasa na kesho tena hapa natakiwa safari naenda Mtwara.
Kesho na Ndele mwenyewe.
Hapana, naenda kwa Mwakajumilo.
Ah. Ah.
Yule alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, sasa mkuu wa wilaya.
Eh.
Sasa amenipigia simu nikiwa tukiwa kwenye gari.
Eh.
Sasa sina namna.
Mimi mwenyewe hapa gari nimeona hapa limenanili, itabidi nikifika Iyungu niwaache watu wanavyoenda kula, nirekebishe chapo nishuke nao.
Yeah. Ndio. Okay, kuna sehemu ile nani
Naona tairi ya huko na shida ile ya kule nyuma inapata moto.
ya kulia. Ah, okay.
Sana sana, sio kidogo.
Ndio.
Na waambieni Swaya wanakusalimia sana, wanakaribisha Swaya, wanashukuru kwa niaba ya wazee wao, wanashukuru sana kwa ajili ya hiki kichache, sio kichache, ni kikubwa.
Sawa sawa, nashukuru. Tunashukuru. Sawa sawa, tunashukuru.
Mungu ambariki sana, na ninyi pia Mungu awabariki.
Amina. Amina.
Endeleeni kuchapa kazi, Swaya tuko pamoja na ninyi.
Amen. Amina, tunashukuru.
Asanteni sana, kila la heri, endeleeni kutimiza majukumu.
Asante, tunashukuru.
Mungu awabariki sana, asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana. Yeah. Asante. Asante. Tupige picha kwa pamoja. Nyie kaeni. Tunatakiwa kuigusa ni wazee. Nyie ni mama zetu, ni baba zetu. Na sisi tukitambua kwamba ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo tunajua mna mahitaji mengi, lakini kwa hiki tulichokuja nacho leo kidogo kitakidhi kile ambacho mnatakiwa kupatiwa kwa muda huu kwenye umri wenu huu wa uzee. Mungu awabariki sana, kwa sababu pia kuwa mzee sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Si mnaona sasa hivi maisha yalivyo? Kwa hiyo mpaka umefikia umri huo ni jambo la kumshukuru Mungu. Na sisi tunaombea, na sisi wote hapa mnaotuona tufikie kwenye umri wenu. Si ndio jamani? Tufike kwenye umri wenu na baraka zenu ndo zitatufikisha huko. Tunawapenda sana, tunawashukuru sana. Na poleni kwa kutusubiria. Tulikutana na wengine huko, tumezunguka sana, karibia kata sijui 8 huko nje huko. Na mnajua kata yani ziko mbalimbali. Jiografia ya Mbeya kidogo ni tofauti na sehemu nyingine. Lakini tumejitahidi na tumewafikia. Tunawashukuru kwa uvumilivu, mmetuvumilia. Mungu awabariki sana.
Bandu bashayangaje bayenza ishibenze balo. Nadhani ndugu zangu, kama mlivyotupa taarifa ya kwamba mtakuja kuwafariji ndugu zetu au wazee wetu ambao wametumikia kwa muda mrefu lakini hawajiwezi. Nadhani tumeona muwashike mkono kama Paradise High School na Patrick Mission.
Na Patrick Mission.
Nadhani karibuni kwenye kata yetu ya Itewe, na hawa ndo ndugu zetu ambao mnawaona hapa mbele yenu. Nasema karibuni sana. Karibu mtoe neno au kwa lolote mtakalokuwa nalo.
Asante sana ndugu kiongozi. Mama zangu, bibi zangu, leo tuko hapa. Sisi ni familia Patrick Mission na Paradise Mission. Patrick High School pamoja na Paradise Pre and Primary School. Tunapatikana Mbalizi, lakini leo tumeona kutokana na mambo makuu Mungu anayotufanyia tuje kutoa kwa Mungu sadaka. Sasa hatuwezi kumpa Mungu aliye juu huko. Sadaka yetu sisi ni kwenu, mkipokea nyie sisi tunabarikiwa. Ndio maana leo tumeona tuje tuwaguse kwa hiki tulicho nacho. Wanasema kutoa ni moyo sio utajiri. Kwa hiyo tunaomba mpokee mioyo yetu, mtuombee tuzidi kuwa na afya njema na mkasherehekee sikukuu ya Christmas na mwaka mpya mkiwa na furaha. Mungu awabariki sana. Karibuni sana, karibuni sana Patrick, karibuni sana Paradise.
Mbarikiwe sana. Mimi nasema kwamba hongereni sana. Maana Mungu mwenyewe sasa hivi jicho lake liko linatazama.
Amina.
Nasema kwa niaba ya wenzangu nashukuru sana, tunawashukuru sana Hiki ambacho tumekipata, na Mungu akawazidishie tena maono zaidi. Tunasema kwa niaba ya wenzangu tunashukuru sana sana. Hebu sasa Mungu mwenyewe aweze kuwafunulia zaidi.
Amen.
Kwa hiyo na Bwana Bwana.
Haya. Na mama mmoja.
Sasa na kesho tena hapa.
Leo tuko Paradise Pre and Primary School, shule inayofanya vizuri kwa kanda ya nyanda za juu kusini. Na mbele yangu ni mtaaluma wa shule hii ambaye atatueleza jina lake, lakini pia kwa nini wazazi wa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania walete watoto katika shule hii. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Gloria Eric Wiza. Mimi ni mtaaluma wa shule ya Paradise Mission Pre and Primary School. Nitajibu swali hili kwa kutoa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa Paradise Mission inatoa elimu bora kwa mwanafunzi. Tunatoaje elimu bora? Tunatoa elimu bora kwa kutumia nyenzo mbalimbali za ujifunzaji za kufundishia. Kwa mfano, tunatumia runinga darasani. Tunaamini mwanafunzi akiwa anajifunza kwa kuona anaelewa zaidi. Sababu nyingine ya pili ni malezi. Malezi yetu ni mazuri. Tunamfundisha mtoto kumcha Mungu. Kila siku tuna masomo ya dini ambayo yanamfanya mtoto awe ana maadili mema. Karibuni sana Paradise Mission Pre and Primary School, sehemu sahihi kabisa.
2023 tumeona na kushuhudia matokeo ya watoto wa darasa la saba. Wazazi na walezi wanahitaji kufahamu matokeo yametokaje.
Tunamshukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya darasa la saba mwaka 2023 ya Paradise Mission Pre and Primary School. Shule imefanikiwa kupata wastani wa daraja A bora. Wanafunzi wamefaulu kwa 100%. Kimasomo, wanafunzi pia kimasomo wamefaulu kwa 100%. Kwa hiyo masomo yamefanya vizuri kwa 100% na kutufanya tuibuke mshindi Mbeya vijijini hata pia Mbeya mjini. Tunashukuru Mungu kwa matokeo mazuri ya Paradise Mission Pre and Primary School. Matokeo haya hayajatokea hivi hivi. Tumewezaje kupata matokeo mazuri? Kwanza, tuna walimu ambao wamebobea na walimu wanaojitoa na wanafunzi wenye maadili na wasikivu. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vimesababisha sisi kupata matokeo mazuri na kuibuka mshindi.
2024 ndio hiyo sasa, ni Disemba. Tunawaambiaje wazazi?
Ninawaambia wazazi hatutawaangusha. Tumejiandaa vya kutosha kwamba mwakani tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Sisi ni wa nafasi moja siku zote, sisi ni wa kushinda siku zote. Karibuni sana shule ya awali na msingi Paradise Mission iliyopo Mbeya Mbalizi. Nafasi za kujiunga zipo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Usahili unafanyika shuleni kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Karibu sana ufanye usahili ili mtoto wako apate nafasi ya kusoma shule ya awali na msingi Paradise Mission na hautojutia.
Asante na hongera sana.
Asante sana. Karibu sana Paradise Mission.
Karibuni Paradise Mission, shule ya watoto wadogo kabisa. Tuna elimu hapa kuanzia awali mpaka darasa la saba. Tunawakaribisha kwani nafasi za usahili zinaendelea kwa madarasa ya kujiunga darasa la kwanza pamoja na awali kwa ada nafuu kabisa. Tunapatikana Mbalizi Nsalala. Karibuni sana. Tunawakaribisha kwa kuwa ada zetu ni nafuu sana. Kwa madarasa ya awali mpaka la kwanza, ada zetu hazizidi 1,500,000. Na hizi zinakava kila kitu ikiwemo tuition fee, kimaanisha ada, pamoja na chakula, pamoja na usafiri kwa watoto wa day, na pia kwa watoto wa bweni inakava kila kitu, yani vifaa, huduma ya chakula, malazi pamoja na ada.
Karibuni sana. Na kwa madarasa mengine ya juu, kwa mfano la pili mpaka la saba, ada zetu hazizidi 2,200,000. Hii ni kurahisisha uendeshaji kwa kuwa madarasa haya ni ya muhimu sana. Kunakuwa na program nyingi, kwa mfano program za usiku, program za kipindi cha likizo na kadhalika. Ada zetu pia unaweza kulipa kwa awamu awamu, hatulipi moja kwa mkupuo. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye nia ya kusomesha mtoto wake ana uwezo wa kusomesha bila tatizo lolote. Kwa mfano tumeweka awamu tatu, yani quarterly, kuanzia Januari mpaka mwezi March unaweza ukalipa kiasi kadhaa, na kuanzia March mpaka Julai na Julai mpaka September. To mean that inamaanisha kwamba siku zote mzazi anaweza kulipa kuanzia awamu tatu, na kama unataka kulipa zaidi ya awamu tatu pia unaweza kufika ofisini kwa uongozi na kiongozi akakuelewa, tukakuwekea ile awamu ambazo wewe unaweza kulipa. Lakini kama shule tumekuwekea awamu tofauti tofauti kulingana na miula ya elimu ya Tanzania. Karibuni sana Paradise Mission. Tunasema elimu yetu ni fahari ya taifa letu. Karibuni sana. Mimi ni mwalimu mkuu Paradise Mission Pre and Primary School. Karibuni.